Tunaangalia katika Abi Dharr anasema mimi na Salman, mimi na Bilal tulikuwa tumepatiwa sifa moja, la yatba'u Bilal illa mu'min, hakuna ambaye atamfuata Bilal isipokuwa ni mu'min. Na Abi Dharr pia alipatiwa sifa kama hiyo, akiambiwa kwamba watu wenye watakufuata ndio mu'min pia. Lakini Abi Dharr anakuja, samani si Abi Dharr, Ammar al-Yasir anasema Bilal alinishinda kwa kitu kimoja hapo hivyo. Anasema shairi, anasema pale alipoambiwa ati tutakuua kama utakosa kukufuru dini ya mtume, yeye hakukubali kukufuru. Lakini Ammar anasema mimi ilibidi nifanye takia, ndiye alikuwa juu sababu, lakini ilibidi hapo hivyo. Bilal anasema anatoa shairi kummadh nani? Bilal. Katika sifa ambayo inasemekana Shia, kuna Shia daraja, kuna Shia tunajiita tu Shia, ni jina tu. Mimi naitwa Muhammad, naitwa Shia, hivyo tu. Kuna Shia daraja inasemekana ashia la yakdhib, kuthibitisha kwamba la yakdhib Shia. Si tumesema Imam kuna mahali amethibitisha kwamba Bilal ni Shia atuna al-khasa. Anakuja mtume tena anathibitisha kwamba kivipi ni Shia khasa, annahu la yakdhib. Siku moja alienda kumtembelea Bilal nyumbani akiwa mgonjwa, siku kadhaa alikuwa hajaweza kuja kumtembelea. Sasa mtume kumtembelea akamuuliza hali yake, akasema sawa, akasema mchunge sana, huyu ni mtu yani daraja yake iko juu, na akamwambia annahu la yakdhib. Sasa annahu la yakdhib tukirudisha pia katika makhatibu alisema miftah ya madhambi yote iko wapi? Ni kudanganya. Sasa kama amekuwa la yakdhib, kisha kifungo ya maovu yote atakuwa nini? Ashafunga milango yote ya nini madhambi. La yakdhib. Sasa akipatiwa wizara tu ilam, akiambiwa yeye ndio khazinur rasul, akiambiwa sijui nini yani, kisha tayari anakuwa ni ameaminika. Sasa tukiangalia sisi kwa hii zama yetu, imamu wetu wa zama, tunatakana tukuwe na hizo daraja, tujaribu hiyo hiyo. Pia moja katika makhatibu ni wasia moja mzuri ambayo tukifuata, tukianzia tu ya tusidanganye.